Naam, bila shaka mtazamaji, ni makala ambayo yatakuwa yanakujieni kila siku ya Jumamosi, kwa hivyo tegea papa hapa. Na tukisonga mbele ni kwamba madhara ya mabadiliko ya tabia nchi yanaendelea kudhihirika wazi kote ulimwenguni. Wataalam wanaonya kwamba kadri hali ya anga inavyoendelea kubadilika, basi majanga kama ukame na vilevile mafuriko yanasalia kuwa tishio kuu kwa afya ya binadamu, na haswa wanawake na watoto ambao wanasemekana kuwa kwenye hatari kuu ya athari hizo. Kwenye taarifa ifuatayo, Gloria Milimu anaangazia jinsi mafuriko yalivyoshuhudiwa hivi karibuni katika kaunti ya Tana River iliathiri huduma za uzazi katika eneo bunge la Tana Delta.
Ni awamu nyingine tena ambapo muuguzi huyu kutoka kituo cha afya cha Sera katika eneo bunge la Tana Delta anazuru wateja wake vijijini. Ziara yake ya leo inamfikisha katika kijiji hiki kilicho katika kata ndogo ya Abaganda. Lengo lake ni kubaini hali ya afya ya mama na mwanawe ambaye anakaribia kufikisha miezi 3. Kufika kwake hapa kutamwezesha kufanya ukaguzi wa Aisha Mohamed na mwanawe kubaini hali yao kamili. Mohamed alilazimika kujifungulia nyumbani baada ya mafuriko kuwalazimu kuhamia eneo lingine na kutatiza shughuli ya usafiri eneo hilo.
Kwenda pale hospitali niko shida, maji mengi.
Sikuweza kuenda hospitali kwa sababu ya mafuriko. Hakukuwa na magari wala pikipiki ya kunipeleka hospitali kwa sababu hata barabara ilikuwa imejaa maji.
Sasa iko maji mengi kweli, hata wezi
Hakukuwa na magari, ilibidi tuhamie mahala pengine kilomita chache kutoka hapo.
nyumba kidogo sisi wamelalisha pale.
Majanga ya mabadiliko ya tabia nchi kama vile mafuriko yanasemekana kuwa mwiba mkali kwa wanawake wajawazito. Mohamed hakusazwa makali ya mwiba huo yaliyomlazimu kujifungulia nyumbani katika hali isiyokuwa salama kiafya. Ni hali ambayo bila shaka ilitia familia yake wasiwasi, ikizingatiwa kwamba hata kuitisha usaidizi wa muuguzi hakungewezekana kutokana na viwango vya maji.
Wakati wa mfuriko ambaye msichana yangu kuzaa, la kwanza hapa kuna laga kutoka upande wa Ukambani hadi Mtotana. Wakati wa mvua kubwa imetoka kutoka juu mpaka huko chini.
Hapa palijaa maji na maji yalitoka sehemu za juu na kujaa kila mahali.
Sana sana ilikuwa sisi tunategemea hii kijana yetu wakati wa kina mama nazaa.
Yaliingia hadi kwenye nyumba zetu, na hata muuguzi angekuja kumsaidia kujifungua kwa sababu hakukuwa na sehemu ya kupitia.
Bahati mbaya mfuriko iko na ni usiku, wakati anazaliwa kijana atapita wapi? Ni hii barabara bitiki.
Gooye biyihii webi
Ni hali ambayo mwenzake Zainab Moge Adan mwenye umri wa miaka 35 anafahamu vyema. Simulizi yake inawiana na wenzake.
lagta ay buuxde.
Kulikuwa na mafuriko kila mahali. Hii barabara ya kwenda chini pia ilifurika.
Kalbadkan wuu gooye biyihii webiga intay naga mareen.
Ile ya kwenda hospitali pia haikuwa inapitika.
Hayee habeenaanay aheyd anigin dhale 7 saaco habeennimay aheyd.
Kwa hivyo ilibidi nijifungue nyumbani.
Wataalamu wanasema kwamba majanga ya tabia nchi huathiri utoaji wa huduma muhimu za afya kama vile huduma za uzazi ambazo zinasemekana kuathiriwa pakubwa nazo. Kwa mujibu ya muuguzi msimamizi wa kituo cha afya cha Sera Ben Cliff Agala, misururu ya majanga yaliyoshuhudiwa kaunti hiyo kama vile ukame kisha mafuriko yaliathiri utoaji wa huduma hizo.
We are facing a great challenge in terms of ANC uptake, delivery, and even postnatal, because of movements of people from one region to another, being that most of our clients are pastoralists. Two, there's displacement that just happened, although it just once since I reported, but it has greatly affected our community because most of our clients, mostly the pregnant and even the under fives, were moved from their normal areas where they reside to another decent place from the facility.
Shirika la Afya Duniani WHO linapendekeza kuchunguzwa kwa mama na mwanawe angalau kwa saa 24 baada ya kujifungua ili kubaini hali yao ya afya na vilevile kutoa huduma kwa wakati ufaao endapo utahitajika. Hata hivyo, Kwa kina mama kama vile Adan na Mohamed, afya yao husalia kuwa kwenye hatari kutokana na vikwazo vinavyosababishwa na majanga kama vile mafuriko yanayoathiri upokezi wa huduma bora.
Most mothers, due to poor maternal nutrition, you find that most of them are having anemia. Some of whom have very small babies who are born before their time. So any mother who gives birth while she has anemia, we are at risk of having PPH. For example, we have very many mothers who are giving birth by themselves in the village with assistance from TBS with the HB of 4 point and above. This is predisposing them to such risks.
Mataifa ya ulimwengu yameshuhudia ongezeko la athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kenya vilevile imeshuhudia vipindi hivyo ambavyo vimeathiri afya ya watu na kulazimu zaidi ya wanawake 10 kutoka eneo la Tana Delta kujifungulia nyumbani, kama anavyoelezea mshirikishi wa afya ya uzazi eneo hilo, Fedis Sanita.
Some facilities had to close down, like almost 8 of them. Approximately 15 mothers, the ones that I confirmed from the CHAs and the CHVs, delivered at home just because of the inaccessibility of the health facilities. And for those who delivered at home, I know I was informed of around 2 who had fresh stillbirths.
Kadhalika, kujifungua huko kwa wanawake nyumbani kunasemekana kuchangia viwango duni vya afya ya uzazi kaunti hiyo.
We end up having more FSBs, that is the fresh stillbirths, during this period of time, because the mothers cannot come to the facilities. And on top of that, our mothers usually have, some of them or most of them, especially the Cushites, they undergo FGM. So delivering at home with an unskilled person, they risk both the mother and the baby. The mother may have that difficult delivery, sustain some tears, and maybe have excessive bleeding.
Hata hivyo, ili kukabiliana na tatizo la wanawake kujifungulia nyumbani, Sanita anapendekeza uhamasisho zaidi wa jamii kuelewa umuhimu wa huduma hizo kutolewa hospitalini. Mwenzake Agala, ambaye anaunga mkono kauli hiyo, anasema kwamba ili kuimarisha huduma za uzazi kaunti hiyo, ipo haja ya kuongeza idadi ya vituo vya afya na wahudumu wa afya ili kushughulikia mahitaji ya afya ya wakazi wa eneo hilo.
Sera is serving a population of over 7,000. The 7,000 women of reproductive age scales at 23 point something, translating to 24. So that is the number that I should be attending to in a month. But in my case, I attend to less than 15 because of distance, the wild animals, illiteracy, and even poor seeking medical behavior. But it got worse during these floods because the distance even prolonged.
Lakini hawajafika kiwango ambayo inahitajika. Hospitali mzuri aongezewe. Angalia hapa kilomita ngapi kutoka hapa kwenda Sera, ni kilomita ndefu sana. Na ni hapa hapa kwetu kuna wanyama kama ndovu, simba, nyoka na kadhalika. Kutembea kina mama mjamzito ni shida sana. Kuzaa mama, sisi tunasema ni mtu kutema mate. Dakika moja hii iko afya, dakika hii baadaye kidogo mama karibu sasa anashika kuzaa, na ni usiku wa manane. Utatembea kuvipi kujifungua Sera?
Huku ulimwengu ukiendelea kukabiliana na makali ya mabadiliko ya anga, wataalamu wanashauri kwamba ni sharti serikali za mataifa kubuni mikakati endelevu inayolinda makundi kama vile wanawake na watoto dhidi ya majanga hayo, ikizingatiwa kwamba wao ndio hukuwa kwenye hatari za majanga hayo. Gloria Milimu, KTN News.
Ama kweli mtazamaji, ndio hali halisi katika baadhi ya kaunti. Taarifa.